By the way, ushai notice kwa tumbo kuna kuanga na corruption?
Kwa tumbo. Kwa tumbo ya mtu ama ya wanyama?
Mm. Tumbo ya mtu, tumbo yako.
Tumbo ya mtu, tumbo yako. Sasa kama sasa tumbo yako inakuanga na corruption aje sasa?
Iko hivi. Unaonanga vile saa ukikunywa kitu, tuseme ukikunywa kitu kama maji, unasikianga kwa tumbo kurr, kurr.
Unasikianga vitu na huko ndani, yani unasikia vitu.
Eh, ndio hiyo mzee nasema.
Sasa hiyo ndio inakuanga corruption.
Sasa hiyo inakuanga wanajeshi wenye wako kwa tumbo.
Kwa tumbo ya mtu.
Ni kama wanasiasa. Wanasiasa wenye wako kwa tumbo.
Sasa tuseme hao ni kama wanasiasa wa tumbo. Wanafanyanga corruption na tumbo yako.
Ndio nakupendanga.
Eh?
Hiyo sasa.
Okay.
Sasa vile kuna kuanga na wanasiasa, ni kama sasa hao wanasiasa kwa tumbo, ukikunywa kitu kama maji ama ukikula chakula, vile unasikia kurr, ni kama
Na unajua hiyo sauti wanga inakunja ile time unasikia njaa.
kiza kiza.
Hiyo ni kweli.
Wanajeshi wenye wanakuanga kwa tumbo wanakuanga wakipigana na raia wenye wako kwa tumbo.
Na raia wenye wako kwa tumbo yako.
Sasa wanakuanga wakipigania chakula yenye imebaki kwa tumbo. Hiyo inakuwa ni kama corruption.
Hapana, unajua tumbo inafanyanga inatakanga kufanya corruption nayo.
Mzee, si ndo nasema,
Unajua kwa nini? Unajua hiyo time unasikianga hizo vitu zinakuanga kwa tumbo yako, si ndio? Unasikianga tu inatakanga kukaa ikikusumbua, si ndio? Sasa unaona hiyo wakati tumbo yako inatakanga ufanye corruption nayo, ione kati yako na yenyewe nani mjanja, na huwezi shinda tumbo yako na corruption.
lakini sasa wewe mzee una shida yako unatoka nje ya story. Nasema ni wanajeshi wenye wako kwa tumbo wanga wanapigania chakula na raia wenye wako kwa tumbo.
Wanafanya corruption.
Ndio unasikianga chururu sasa. Na tena kwanza mtu usikia kukonjoa sana. Hiyo makonjoo I guess ndio inakuanga damu ya wanajeshi ya raia kwa tumbo wakiuawa na wanajeshi.
Sasa wakiuawa,
Ndio unasikia kila time unasikia kwenda kukonjoa kukonjoa na unakunywa maji mingi.
Lakini tumbo inatakanga kukufanya taxi kila time, inatakanga kufanya corruption na wewe. Inakusauti hata ukiwa mbele ya watu inatoa sauti.
Hapo sasa, lakini hatuko huko.
Hapana, lakini sasa nikuulize.
Uliza.
Mimi kuna kitu inanistuanga sana. Ati unapatanga vijana wako mahali wamekaa hapo.
Gani hiyo?
Lakini wakiona kandem kanapita hivi, kila mtu anataka kukaangalia. Anakaangalia kanakaa anje. Kako na size? Kako na tumazo tumeumbwa vizuri.
Ushai jiuliza, ushai kaa chini ukafikiria, ujiulize. Yeye huyo msichana anaonanga nini kwako?
Ndio maana nilikuwa nakwambia, unaona kama ni vijana wako mahali wanakaa. Wakiona kandem wanakaangalia. Lakini sasa sisi tunapopita na njia, Hata kama ni mandemu wamekaa mahali wametulia hivi, wana relax. Sisi tukiwa tunapita hivi na njia, wanaangalianga nini kwetu?
Yenyewe. Ili
Juu sisi tukiona kandemu kila mtu anataka kukaangalia, kanakaa anje, kako na size namba 8. Unajua, lakini hiyo kitu ni kali.
sana sana.
Sasa kama mimi saa hii, Nipite mbele ya mandemu hivi, nione wameketi chini, halafu nipite. Wataangalia nini kwangu?
Hauna sura, hauna pesa.
Sina sura, huna pesa.
Mzee ndo nakwambianga work hard sasa.
Sinda ya huku kila kitu inakuanga ni kutafuta. Unatafuta pesa, unatafuta mbimbi, anakula. Kila kitu ni kutafuta. Unatafuta kamrembo, kanakuwa kako. Kila kitu ni kutafuta. Lakini ai, hapana ma. Lakini wacha nikwambie.
Uko na pesa?
Pesa niko nayo, sina ni amount.
Hapana.
Eh? Huwezi kosa pesa.
Ungekuwa na pesa, ungekuwa na pesa, haungekuwa hapa.
Ningekuwa hapa kwa sababu niko na pesa, sina ni amount yenye niko nayo. Naweza kuwa na pesa lakini si mingi vile.
Na kijana ulikuwa unanikopa chai.
Naweza kukopa hata kama niko nazo.
Unakuanga unanikulia kako eh?
Hai wewe. Sasa umeamua kukunja hapa unisumbue unisumbue. Lakini unaona hiyo story yenye tulikuwa tunasema ati mandemu sasa wakiwa wamekaa mahali wanaangalianga nini kwetu?
Hiyo kitu yenyewe hata mimi kuna vile inanishangaza juu.
Ama sisi tunaangalianga nyashi, eh?
Unajaribu kuview hivyo unaona
Unaona mtu ako na kasaizi kazuri, ni kama vile unapatanga gari, kuna kuanga na ndimbi, ndizi hivyo, eh? Kuna kuanga hata na maroro mondero, unapata gari ni mpya.
Ati hata sisi tunatakanga kuendea kale kandemu kako sawa. Unataka mali safi.
Uko na demu kweli wewe?
Hiyo si wachana nayo, haikuhusu.
Unajua luku yenye nakuonanga nayo ndo nakuonanga nayo kila siku kila siku. Na shida yangu mademu wanakupendanga nini wana.
Lakini wacha nikwambie. Nguo nakuanga nazo ni vile yani unapatanga hiyo siku tunapatana na wewe, hiyo nguo ndo nimevaa. Hatunjawahi patana na wewe nilikuwa nimevaa nguo nyingine, unapatanga tu ni hiyo nguo moja. Lakini wacha nikuulize, ndio unaombaka kila siku? Ushawahi sikia Mungu akisema unarundia rudia maombi yako, hataki kuyasikia tena? Sasa unasikia vibaya juu nimevaa nguo moja. Eh? Ushawahi sikia Mungu akikataa maombi juu unasindanga unaomba kila siku? You pray each and every day. Ushawahi sikia Mungu akikwambia hapana, hataki maombi yako tena?
Na hapo hatujai sikia, lakini unajua fanya hivi.
Lakini kwa nini unasema navaanga nguo moja? Ndio unanionanga nayo. Lakini wewe hiyo isikushtue.
Unajua mwisho nilioga last week.